Zote zikihifadhiwa, niruhusu niende straight to the point kwa familia ya mzee Jonathan ambaye pia kuna na Bishop. Niruhusu nami nilete salamu kutoka Kisii, niwaambie kama familia poleni. Sitaweza kuwasalimia na lugha ya nyumbani sababu sijaelewa vizuri, lakini tumekuja tumeshuhudia maisha mazuri ya mzee. This great man, God gave him favor. He didn't rest him at 10 years, not 20, not 40, not 50, 100 plus. Because I believe that when you do the best that you can, that God is the only one who chooses your resting time. Mzee had to do. Please, tendeni mema so that God gives you a long time to live kama huyu mzee. Wengine tumekuwa wajuaji, lakini tuseme sana sababu hapa niko ugenini. Salamu za kutoka Kisii mmepokea? Mmepokea salamu za Kisii? Na nimeona salamu za viongozi wetu kutoka Kisii, Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i amewasalimia. Mmekubali salamu hizo? I also want to encourage the United Opposition, where I believe leadership of this country sits here. And if you are not here, lako walipo. Hallelujah. And I mean business. Hapa ndio mambo iko. Na wale ambao wanatushuku kwamba hatuna akili, we go to Singapore. Your Excellency Riggy G, Stephen Daktari, my brother. The Prime Minister of Singapore let his friends investigate it. He committed suicide, and the Prime Minister did not stop at that. Alienda akasema huyu alijinyonga kwa vile alikuwa ameiba, nikakataa kusimamia na akajinyonga. When we shall see 10 of the thugs in that state house hanging themselves, then we shall go to Singapore. Without that, hatuendi pahali. Ni mchezo wa paka na panya hapa. And the Bible tells me in Galatians 6:4-16 kwamba usikasirike nikwambie ukweli. Paul was telling Galatians, mazee mnapotea route. Wakamkasirikia. Makasiriko ya huyu ndugu yangu ambaye nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri, na akaja kwa Biblia akafanya mambo yote. Yaani akiambia ukweli anakasirika na tukana watu. Ningependa Mungu ampe maisha marefu mpaka 2027 next year of course, aone viongozi na akae aone uongozi mzuri kwa viusasa. Sababu huyu naye nafikiri imemshinda hii kazi. Finally, wa viongozi wa kanisa, I am not as senior as you are, Lord Bishop. Ninakuomba tafadhali uweke hawa viongozi kwa maombi. The only solution to this country is a glue that will bond Stephen Kalonzo Musyoka wakishikana na ndugu yangu Riggy G, the truthful man, my brother Eugene Wamalwa ambaye tulikuwa naye bunge na ndugu yake Chris Wamalwa, na huyu ndugu wetu anaitwa Muturi, tushikane na akina Matiang'i. I can tell you there is hope. There is hope and it shall be well. Asante Madam Wavinya Ndeti kwa kutupatia makaribisho. At one point, the Bishop, I served with Madam Wavinya Ndeti as a chairman of Center for Multi-Party Democracy, and she's a very good deputy of mine. Now she's my boss. Nafikiri nitakula mbuzi kwako leo kwa kunishukuru kama kwa chama mzuri. Bwana awabariki. Na Kenya must change, but this gentleman can change it. Imemshinda. Na mwisho kabisa, mwisho kabisa, please mheshimiwa. I know this guy is vicious. Ukisema ukweli anaweza kukujia kunyorosha. I want to tell him, some of us tuko sawa, tumekatwa na mikono, tumekatwa mikono, tumechoka. It is better you die standing than live long on your knees. Because, I mean, people are suffering. Your Excellency, as I speak to you now, mama huko Tabaka Ward, nimesoma hapa sasa hivi, maisha imekuwa ngumu, amepatia mtoto wake dawa ya kuosha ng'ombe. They can't sustain this life. We're going to Singapore, my friends, and Kenyatta tunakula pesa ya wagonjwa hospitali. I mean, how shameful can it be? Na hii pesa tutakula, alafu unaenda unalipia watoto wako fees na hiyo pesa ya wizi. Haki hawapiti shule. Mungu awabariki sana.
Na uambie ni pole. Mbaitũ onakwa ekaitangasie kunondo neew'a ũsu enywie ndawa nundu wa kana kwa fees. Chumwa kitu kwata niguo kwambia uthiuka tuinengana bursary Kathiani constituency. Kuma chumwa kitu kwata na mwaka ni twongelete mbesa ila tunengana sia bursary.
Nikenda syana isome. Nenda umwitia mumbunge unai Masaku na ukite Masaku 2027, Mheshimiwa Victor Munyaka. Mubango mubangoni. Karibu sana mheshimiwa. Onda tiko imwe.
God is good all the time. Kwanza ningependa nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo na kwa maisha ya Baba Jonathan ambaye alitupatia tukaishi pamoja na yeye. Nipeane pole zangu pamoja na familia yangu kwa familia wakiongozwa na Dr. Nzomo, kwa the excellencies na wa bishop na kanisa yote na waumini wote. Your Excellency, tuko na furaha kuona mkiwa pamoja hapa, na maombi yetu ni muendelee kuungana. Unajua iko mtu hapo juu anasema hamuna akili. Mimi nataka tumuonyeshe tuko na akili. Kwanza nataka mshikane kabisa na muendelee kushikana, na ikifika karibuni hapo karibu na kura, mtupatie mgombea mmoja wa kushindana na yeye, na tunataka mumuonyeshe mko na akili, mshinde hiyo kiti, mumung'oe kwa kiti asubuhi mapema, si ndio? Na mkiingia Ikulu, nataka mumuonyeshe mko na akili, mumalizane na mambo ya ufisadi, wizi, abduction, mauaji na uongo ile Mheshimiwa Mbui amesema. Na mwisho kabisa, mumuonyeshe mko na akili. Ile pesa yote wameiba, umeona ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, hata nasikia anauza Portland.